Mwanangu,
Shikamoo mama.
maraba. Nina kiu cha maji. Unaweza ukanipatia maji?
Maji mama sio masafi na sio salama kwa kunywa.
Nipatie hivyo hivyo. Kiu kimenikamata sana.
Tunaweza tukaongozana nyumbani kwangu, maana sio mbali. Nikakupe maji masafi.
Sawa.
Yaka, nifuate. Yaani mimi sio mganga wa utapeli utapeli, siko escrow. Najua unataka kutafuta ni nini. Najua unahitaji pesa. Najua unachokitafuta nini. Kongo nzima wananijua kama mimi sifanyaje kwa kubahatisha vitu mimi. Sauf que je suis dangereux. Je fais tout ce que je veux quand je veux. Eh. Yaani utakuwa tajiri. Utakuwa mboso wa mboka. Utakuwa rafiki yake na Abeda Shu. Utakuwa patron bogos, yani vitu vyote utakuwa navyo, yani utakuwa mopao. Yani utakuwa mtu mkubwa sana, watakuogopa. Yani hata Kongo watakuogopa, hata Kongo nzima. Hata Tanzania kote watakuogopa, utajiuliza wewe ni nani? Mimi sifanyake vitu kwa kubahatisha. Wala wabosi wote matajiri wote wa Kongo wanakujaka kwangu mimi Mube. Wanajua Mube ni nani. Nafanyaka mambo.
Ya ukweli. Sasa kuna kijiji nitakuelekeza. Utakutanana na binti anaitwa Zumaridi. Yule binti natakiwa umuoe, sababu yeye anabeba utajiri wako. Huyo Zumaridi ana nyota kubwa kali sana ya kutajirisha wewe. Na ukishafanyikiwa kumuoa naye kuwa mke wako, kuna utaratibu inatakiwa ufanye kwa mara tatu. Na baada ya hapo unaweza kuwa tajiri na kuachana naye na ukaendelea na maisha yako. Tu me comprends? Unanielewa? Tiens. Chukua hizo nguo ndio utatumia kwa kufanya ibada. Angalisho, ukiwa unafanya ibada hakikisha asikuone. Akikuona lati ya bintu, umeharibu kila kitu. Ukienda ukafanyikiwa, urudi unipe pesa zangu. Tu me donnes mon argent. Est-ce que tu m'écoutes? Unanisikiliza?
Kwa hiyo Zumaridi, yani muda wote ndio umekuta kwenye hizo tu.
Unasema mimi za kwako hujaziona?
Yaani Zumaridi, sikufichi, na enjoy sana uwepo wako. Yaani kuna muda napenda sana kuona tunapata nafasi ya kuwa pamoja kama hivi. Yaani mimi roho yangu inasuhuzika kabisa yani. Kweli? Yaani huwezi amini, yani sioni kama kuna mwisho kati yangu mimi na wewe. Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Yaani sioni mwanamke mwingine yoyote zaidi yako. Na sidhani maisha yanaweza kaendelea upande wangu bila wewe. Wewe ni sawa na mwezi kwenye dunia yangu. Waswahili wanasema kwamba hakuna marefu yasiyo na ncha. Lakini siamini kama kuna mwisho kati yangu mimi na wewe. Natamani tuwe hivi hivi kila siku, asubuhi, mchana, jioni tunafurahi na tunakuwa pamoja. Nakupenda sana Zumaridi.
Hata mimi pia baby, natamani uje kuwa mume wangu hapo baadaye, baba wa watoto wangu, tuwe na familia, niite mama uite baba. Yaani darling, kama nikikukosa wewe, sidhani kama kuna mwanaume mwingine naweza nikampenda zaidi yako.
Haya, hebu tuendelee kutafuta kuni maana giza itatukuta hapa tukiendelea kupiga piga story unajua.
Ah, afu sijachota maji ujue.
Habari yako?
Salama kaka.
Natumaini wewe ni mwenyeji katika hichi kijiji.
Ndiyo, mimi ni mwenyeji.
Sawa. Sasa kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani hilo?
Lakini kabla sijasema hilo jambo, nataka nijue jina lako ni nani?
Mimi naitwa.
Zumaridi.
Umelifahamu vipi jina langu?
Ah, hilo sio muhimu sana. Sasa kama nilivyokuambia, mimi ni mgeni katika hichi kijiji. Nahitaji sehemu ya kufikia. Sasa unaweza ukanielekeza au ukanisaidia.
Ndiyo, naweza nikakusaidia, lakini kuna mtu anaweza akakusaidia zaidi. Labda nikupeleke.
Sawa, nitashukuru. Nimekuita hapa, nahitaji kuzungumza na wewe. Na vitu vya msingi sana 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 sana. Zumaridi, mimi nimekaa nimefikiria kwenye kichwa changu, nimeona wewe ni mwanamke ambaye upo bora sana. Kwanza una upendo, pili umeonyesha ushirikiano mkubwa sana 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 kwangu. Sasa mimi nina wazo, nahitaji kukuoa uwe mke wangu.
Mke wako? Mbona hata tujafahamiana? Hatujuani, yani tujafahamiana kiundani zaidi.
Zumaridi, kuhusu kufahamiana, kujuana, utanijua tu taratibu taratibu tukiwa ndani ya ndoa. Yaani wewe unachotakiwa kukifanya sasa ni kukubaliana na mimi hapa. Nahitaji uwe mke wangu. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa, lakini nilikuwa nahitaji muda kwanza.
Mimi sioni kama kuna hiyo haja kukupa wewe muda kufikiria, hapana. Yaani mimi ninachokuomba wewe Zumaridi ni kukubaliana na mimi. Please, nielewe. Nahitaji kukuoa ili uwe mke wangu wa halali. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekubali.
Kwa hiyo umenielewa kabisa.
Ndiyo.
Sawa.
Afadhali nimekutana na wewe Bravoo. Maana kuna taarifa nahitaji nikupe.
Taarifa gani tena Zumaridi? Na kama kuna taarifa muhimu usingekuja nyumbani tu moja kwa moja. Lakini usijali, niambie.
Bravoo, unajua mahusiano yetu yana muda mrefu sana. Alafu sioni chochote kinachoendelea. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, mimi nahitaji kuolewa.
Zumaridi, hivi unajua una utani sana. Hebu acha utani wako.
Utani? Yaani hapa niko serious. Nimepata mwanaume ametoka mjini kaja kijijini anataka kunioa.
Yaani kama kuna jambo nimekosea au kama kuna kitu ambacho nimekufanyia sio kizuri Zumaridi, tunakaa chini tunaongea.
Hamna shida, nimeamua tu kuolewa.
Zumaridi, nimekwambia kwamba niko tayari mimi kukuchukua wewe na kukuweka ndani. Kuna mambo machache tu naweka sawa.
Nimeona muda unazidi kwenda, alafu mimi na wewe hamna kinachoendelea.
Zumaridi, nakupenda kuliko mwanamke yoyote na unajua hilo swala. Sasa inakuwaje unaniambia unaolewa, eh? Zumaridi, hebu naomba uniambie unanitania.
Ndio naolewa ishi. Unajua masiala?
Hebu utani uishie hapa, hata kama ni utani wako uache. Kuna mambo sio kunitania Zumaridi.
Yaani taarifa ndio hiyo, nimeshakupatia. Ukitaka ichukue, ukitaka iache.
Zumaridi naolewa? Hapana. Atakuwa ananidanganya. Atakuwa ananitania Zumaridi.
Shoga yangu, na ubuyu wa moto unatokota hivi. Hey. Nipe huo ubuyu. Zumaridi kaleta jambo lingine jipya.
Zumaridi
Huyo huyo Zumaridi.
kafanya nini tena?
Zumaridi sikamwacha Bravoo.
Ah, shoga yangu so kweli. Bravoo huyu Bravoo.
Kamwacha. Kamia chombo chengine kipya. Yule mkaka mpya kutoka mjini. Ndio kamia pale. Kwa Bravoo siwezi, hamna kitu tena. Nimemwonea huruma. Nimejisikia vibaya shoga. Zumaridi sio kumwacha Bravoo. Sio kabisa kwa jinsi walivyokuwa wanaishi.
Sasa kwa nini kamfanyia hivyo Bravoo? Mtoto wa watu mpole, hana skendo yoyote hapa kijijini na mahusiano yao yalikuwa pambe moto moto. Imekuwaje?
Sikiliza nikwambie. Yule pale vile kwa yule mkaka mpya kafata pesa. Pesa Bravoo pesa anazo.
Inasikitisha.
Bravoo pesa hana. Kwa kule kafata pesa lakini nimejisikia vibaya. Hapana kwa kweli.
Yaani kwa hiki kitendo alichokifanya Zumaridi, Mungu atamlipia.
Tutaona mwisho wao.
Huwezi amini, yule binti alinikataa mbele za watu. Ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa mpaka sasa hivi hapa.
Kumbe mwanangu hata wewe mwenyewe pia ukataa demu. Ah, mimi mwenyewe mwanangu alinitolea nje nje mwanangu, afu mbele za watu yani. Umeona? Nijiona kwamba si mwanaume, si nijisikia vibaya sana.
Kumbe nawe alikukataa kama mimi. Sasa yule binti anadharau sana. Anadharau sana. Mimi kuna kitu nakifikiria.
Kitu gani hicho?
Tumvizie
Oya, hiyo imekaa poa sana mwanangu. Yaani yule demu anatudharau sana. Kwa hiyo mwanangu tunaifanya lini sasa?
muda wowote kuanzia sasa. Yaani hata akijikatisha sasa hivi hapa anaisha.
Mdogo wangu, jana nimekuja nyumbani kwako sijakukuta, lakini unavyoonekana uso wako umepoteza nuru. Hivi unawaza nini? Ni huyu huyu mwanamke au kuna kitu kingine?
Ni yule yule mwanamke bado namuwaza. Yaani yule mwanamke mimi nampenda, nampenda sana. Na sio kwamba sioni kwamba ameolewa na mume wake, lakini bado mimi moyoni mwangu amenikaa sana dada. Yaani sijui nifanye nini kwa sababu maisha yangu yote mimi nilikuwa nimemuona yeye ndo mke ndo kila kitu. Yaani nashindwa kuamini wala kukubali kwamba yule mwanamke tayari ana mume sasa hivi. Dada, nampenda kuliko mwanamke yoyote na siwezi kufanya chochote.
Ah. Bravoo mdogo wangu, hivi wewe unashindwa kukubaliana na matokeo? Tayari yule mwanamke ni mwanamke wa mtu na ana mume wake, ana ndoa yake. Unawezaje kumpenda mwanamke ambaye tayari ameolewa? Hivi kama alikuwa anakupenda angeweza kukuacha wewe akaenda kwa mwanamume mwingine? Ni dhahiri shahiri kwamba wewe hakupendi na alikuwa hakutaki, na ndio maana ameweza kuolewa.
Dada, yani siwezi kupata mwanamke mwingine na sitaki mwanamke mwingine. Nampenda sana. Yaani maisha yangu bila yeye ni hakuna maisha. Si unanielewa? Yaani kwamba siwezi kusema nakaa nakubali kwamba Zumaridi ana mume na hayupo tena kwenye maisha yangu. Yaani sio kitu rahisi kama unavyofikiria dada.
Bravoo, unajidanganya na unaidanganya nafsi yako kumpenda mwanamke ambao sio chaguo lako. Hivi umechanganyikiwa? Yule ni mke wa mtu. Hivi kwa nini unajitafutia matatizo? Ikitokea mume wake akajua bado unaendelea kumfuatilia mke wake, akakufanya kitu kibaya, atakuwa anakosea? Kwa nini ubadiliki wewe? Tambua yule sio mke wako na yule sio chaguo lako. Kaa chini, fikiria, tafuta mwanamke mwingine. Usikae kuhadaika kwa vitu ambavyo haviwezekani.
Yaani dada, mimi niko tayari kwa chochote. Niko tayari kwa chochote kwa sababu mwanamke yule mimi nampenda sana. Na yeye anajua. Na anajua ananipenda, kitu ambacho mimi naamini kwamba bado ananipenda. Ameolewa, hajaolewa mimi sitaki kujua, lakini bado ananipenda yule mwanamke dada. Kwa hiyo siwezi kumwacha kirahisi rahisi akaenda kwa mwanaume mwingine huku namtazama na muangalia na kila kitu, siwezi.
Unajidanganya Bravoo, na unaidanganya nafsi yako. Lakini mimi ni dada yako. Kama hutaweza kunisikiliza, kikikukuta kitu huko, naomba usinishirikishe.
Endelea na maisha yako.
Mimi siwezi kutafuta mwanamke mwingine na nimemaliza hilo. Sihitaji ushauri wa mtu yoyote. Yaani yule mwanamke ndo maisha yangu, ndo kila kitu kwangu na nitaendelea kumpenda yeye. Sitaki mwanamke mwingine dada.
Sio mpata na nini mpumbavu.
Mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Nina kiu cha maji. Unaweza ukanipatia maji?
Ah, maji mama sio masafi na sio salama kwa kunywa.
Nipatie hivyo hivyo. Kiu kimenikamata sana.
Tunaweza tukaongozana nyumbani kwangu, maana sio mbali. Nikakupe maji masafi.
Sawa.
Karibu mama nyumbani. Hapa ndo ninapoishi.
Asante mwanangu.
Haya basi ngoja nikuletee maji.
Haya mwanangu.
Wewe vipi nachokuona shanga shanga?
Kuna mtu kaniomba maji, lakini baada ya kuingia ndani na kutoka sijamkuta.
Kwa hiyo wewe ndo mama huruma sana hapa, si ndio? Unamfahamu? Sasa hivi nisikilize nikwambie kitu. Hiyo tabia yako ya kujifanya wewe ni mama huruma, kuchukua watu huko unakuja kusaidia hapa, itakuja siku kukugharimu. Tumeelewana vizuri? Umenielewa?
Wewe una nini?
Nilienda porini kutafuta kuni, lakini ghafla nikaona vijana wawili na wote nawafahamu. Wanavyoonekana walikuwa hawana dhamira nzuri, maana wote wawili walishawahi kunitaka kimapenzi na nikawakataa.
Keki ya nani hao?
Njenje na Kubu.
Yaani Njenje na Kubu. Njenje na Kubu.
Ndio.
Okay, sawa. Naomba utulie. Mimi nitajua nini cha kufanya. Kwa sababu katika hichi kijiji chote sipendi mtu aingilie ndoa yangu. Sasa naona vijana wanataka kuvuka mipaka. Kwa hili nitajua namna ya kufanya. Tumeelewana?
Oh, sikia nikwambie mwanangu. Yaani mpaka dakika tumeshaharibu. Yaani yule binti akienda kusema kwa wanakijiji tumeisha. Kwa hiyo tunafanyaje? Oe, inabidi tuondoke haraka iwezekanavyo kwenye hiki kijiji. Sawa.
Dada, yani yule mwanamke mimi nampenda sana. Yaani nampenda sana kwa sababu ni mwanamke ambaye ndio pekee ambaye namuona mimi kwenye maisha yangu kwamba ananifaa. Yaani nimekaa naye kwa muda na nimepanga naye mambo mengi sana kwenye haya maisha, kuhusu familia na kila kitu. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kukubali kwamba yule tena sio mwanamke wangu na hayuko na mimi tena. Yaani ni afadhali hata kama ningekuwa nimemkosea basi nijue kwamba nimemkosea 1 2 3 na kosa langu mimi ni lipi. Lakini yule mwanamke mimi aliniacha wakati ambao yule mume wake wa sasa hivi alipokuja hapa kijijini. Yaani ilikuwa ghafla tu akabadilika mara hivi mara vile, akaachana na mimi. Na kaenda akaolewa na yule mwanaume ambaye hata hamfahamu. Kwa mimi naumia sana dada, naumia sana. Na naumia kwa sababu yule mwanamke mimi bado nampenda mpaka leo. Na nikikaa nikisema nitazame labda nitapata mwanamke mwingine kama yeye au wa kuziba nafasi yake, sioni dada.
Da. Bravo mdogo wangu. Kwanza pole sana. Na pia unisamee mimi kwa kuwa mkali juu yako. Lakini sijafanya yoyote kwamba nakuchukia. Hapana. Ni kwa sababu nilikuwa naona mdogo wangu unapotea. Mimi nikushauri kitu. Kama ameshatokea hayo, kaa ukijua haikuwa riziki yako. Yaani kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika huwezi kukikosa. Yaani yule hakuwa wako. Nikuombe tu, kaa chini, tuliza akili. Ukishaona akili yako kabisa imetulia, tafuta mwanamke mwingine. Mimi niko tayari kugharamikia gharama yoyote, mdogo wangu. Tupo wawili tu, siwezi kukuacha peke yako. Na unapoumia wewe, jua hata mimi naumia.
Yaani dada, hapo unaposema kwamba sio wangu tena, yaani hapo ndo unapoumia sana, kwa sababu yani kwangu imekuwa kama ni kama naota vile, lakini ndio uhalisia wa mambo. Yule mwanamke bado mpaka sasa hivi ana nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Kwa hiyo yani inakuwa Sio rahisi mimi kusema kwamba naachana naye na natafuta mwanamke mwingine. Ndio maana kila siku mimi nashindwa hata maisha yangu kuendelea nayo kwa sababu yake. Yaani maisha yangu yamesimama kabisa. Sijui nini nifanye dada.
Ila nikwambie tu kitu. Kitu unakiona cha umuhimu pale ukiwa nacho. Ukikaa nacho mbali na ukaamua kusema sasa hiki sio cha kwangu, yaani moyo wako utaona wanawake wengine wazuri. Nakwambia, nisikize mimi. Na najua mapenzi yanauma. Ila usifikie hatua ya kujiweka mnyonge kwa sababu ya mapenzi. Wanawake wapo wengi. Wewe chukua ushauri wangu, alafu utakuja utaniambia.
Yaani kama unavyosema dada, nahitaji muda. Ni kweli nahitaji muda sana. Yaani nahitaji sana muda dada, kwa sababu ya maumivu ambayo ninayo. Na sitaki kufanya maamuzi kwa muda huu ya kusema nitafute mwanamke mwingine kwa sababu bado mimi siko sawa. Yaani nikisema nitafute mwanamke mwingine sasa hivi najua nitazidi kuchanganyikiwa. Nitafanya maamuzi katika mazingira ambayo siko tayari dada. Sasa ninaona ni bora nipate muda huu ambao unasema, nikae sawa, nikubaliane na hili swala kwamba kweli yule mwanamke sio wangu tena na yuko kwa mwanaume mwingine. Lakini kwa sasa sipo tayari kufanya maamuzi yoyote wala kutafuta mwanamke mwingine.
Leo nimefurahi sana mdogo wangu. Yaani nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi.
Yaani dada, mimi nikushukuru sana kwa ushauri wako. Umenipa nguvu sana na umenipa faraja sana. Na naamini nitaweza. Na nitaweza kuwa naye mbali na kuweza kuendelea na maisha yangu mengine kama yeye ambavyo ameendelea na maisha yake. Basi mimi nashukuru tu, sina mengi. Lakini umenipa nguvu sana dada. Basi sawa, mimi nadhani ungenipikia chakula ambacho mimi nakipenda, ili angalau basi niweze kufarijika na kupata nguvu ya kwenda kufanya shughuli zangu zingine.
Usijali mdogo wangu kwa hilo tu. Na hata leo ni siku yako ya bahati. Ndio chakula ambacho nimepika hapa nyumbani.
Sikutegemea ujue. Basi sawa, ungeniletea basi mimi niweze kula hapa sasa hivi. Nipumzishe hii akili maana naona.
Tulia.
Hivi una taarifa?
Taarifa gani tena?
Njenje na Kubu wamekutwa wamefariki katika mazingira ya kutatanisha sana.
Njenje na Kubu wamefariki?
Ndiyo. Wamekutwa wamefariki muda mchache baada ya jaribio la kutaka kumbaka Zumaridi na ikashindikana.
Sina taarifa hizo ndugu yangu.
Kwa hiyo ndo hivyo, tuwe makini sana, hasa tunapoenda visimani, mashambani na maeneo mengine. Maana hali ya kijiji imebadilika sana na imechafuka sana.
Yaani umenishangaza. Njenje huyu huyu na Kubu.
Zumaridi, yani mpaka nimekuja hapa nimeshindwa kuvumilia. Yani bado nakupenda sana na nakuhitaji. Zumaridi, wewe ndo mwanamke pekee ambaye mimi nakupenda na upo kwenye moyo wangu. Yani nashindwa kufanya chochote bila wewe. Naomba unielewe. Nafasi ambayo nimekupa kwenye moyo wangu ni kubwa sana.
Na hakuna mwanamke mwingine ambaye anatosha kwenye nafasi hiyo. Zumaridi, nimevumilia, nimeshindwa. Hebu naomba ukumbuke hata machache ambayo nimekufanyia kwa ajili yako.
Bravoo, kwa sasa mimi nimeshakuwa mke wa mtu tayari. Unanipa wakati mgumu sana.
Najua kwamba wewe ni mke wa mtu, lakini siamini kama unampenda yeye vile ambavyo ulikuwa unanipenda mimi Zumaridi. Hebu kumbuka hata mangapi mimi na wewe tumeyapanga. Mapenzi yetu yalikuwa mazuri kabisa. Tulikuwa tunaelewana, tunapendana sana Zumaridi.
Sawa Bravoo, nimeshakuelewa. Lakini haya mazingira sio salama kwetu. Mume wangu anaweza kurudi muda wowote, italeta shida.
Hebu naomba unisikilize. Yaani mpaka mimi nimekuja hapa nyumbani kwako, kaa ukijua nimefikiria na nimewaza sana juu yako, lakini nashindwa kupata jibu, ndio maana nimekuja. Maisha yangu mimi si lolote si chochote bila uwepo wako wewe Zumaridi.
Basi sawa. Tukutane kesho asubuhi njia ya kwenda kisimani.
Una uhakika unachokisema?
Ndio, nina uhakika.
Basi sawa, mimi kesho asubuhi nitakuwepo njia ya kwenda kisimani ili tuweze kuzungumza zaidi kuhusu hili.
Sawa. Basi wewe nenda. Usije kuniletea matatizo.
Nakupenda Zumaridi.
Umetoka?
Nilikuwa chooni mume wangu, lakini ghafla nikasikia kuna mtu anagonga mlango, lakini baada ya kwenda sijamkuta.
Sawa. Vipi lakini?
Salama tu.
Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa, sasa sikia. Niwekee maji, nataka nioge, kuna sehemu nataka niende.
Haya.
Nimekusubiri sana. Mbona umechelewa?
Kuna kazi nilikuwa nafanya, alafu pia nilikuwa namwandalia kifungua kinywa mume wangu.
Mimi yangu ni yale yale Zumaridi. Yaani maisha yangu yamesimama kabisa. Maisha yangu hayaendi bila wewe. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana Zumaridi. Lakini naona hukumbuki chochote. Mimi na wewe tumezungumza mangapi, tumepanga mangapi Zumaridi? Uliniambia mimi ndo mwanaume pekee ambaye unanipenda na unamhitaji kwenye maisha yako. Sasa imekuwaje leo umeenda kuolewa na mwanaume mwingine? Mimi naumia, silali. Ni kama nimechanganyikiwa tu kasoro kuokota makopo Zumaridi. Hebu naomba ukumbuke hata kidogo basi katika yale ambayo tumeyazungumza na kuyapanga mimi na wewe. Nakupenda bado na nakuhitaji.
Sawa Bravoo, lakini kwa sasa nahitaji muda.
Zumaridi, unahitaji siku, wiki, mwezi au mwaka? Hebu niambie muda gani unahitaji?
Bravoo, naomba unisikilize. Kwa sasa hivi sina jibu la kukupa. Nahitaji muda.
Katika kitu ambacho sikipendi kuona mke wangu anafuatiliwa fuatiliwa. Sasa basi, na kuonya na kukanya pia. Kama ni wewe basi achana naye mara moja.
Mke wangu nampenda sana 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 sana. Leo tunaongea kirafiki. Muda mwingine hatutozungumza tena kirafiki. Onyo, kama ni wewe, achana na mke wangu. Ukiendelea na kitu unachotaka kufanya.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, zatoka siku ile.
Nzuri. Lakini mama, mbona nilivyokufuatia maji ndani nilivyotoka sikukukuta?
Mwanangu, nilikusubiri sana. Nikajua ulivyokuwa ndani una kazi zingine, ikabidi niende nyumba ya pili, nikakutana na binti mwingine akanipa maji. Nashukuru sana mwanangu, najua ulikuwa una moyo wa kunisaidia. Mwenyezi Mungu akuzidishie sana na akulinde na maadui na wenye husda na wewe.
Amina mama.
Naona unaelekea kwenda kisimani.
Ndiyo mama.
Mwenyezi Mungu atakubariki, uende salama, urudi salama.
Amina mama.
Haya mwanangu.
Mimi kuna jambo nataka nikuulize.
Sawa, niambie.
Mbona kila baada ya siku 7 unaelekea njia ya kwenda kisimani? Na unachukua masaa karibia matatu mawili. Unaendaga kufanya nini? Kwa sababu huwa uniage hata mimi mkeo.
Na ni kweli siku zote sijakwambia nakwenda kufanya nini. Lakini ukweli ni kwamba navoendaga njia ya kisimani naenda kufanya ibada. Kule mke wangu, kitu ambacho ukijui ni sehemu imetulia. Alafu unajua bwana, Mungu anakusikia kokote. Mungu anatenda popote pale.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kwa sababu mimi napenda mwanaume ambaye anamtambua Mungu. Napenda sana. Na naomba uendelee kuomba. Mungu atuzidishie baraka kwenye familia yetu na watoto pia.
Yaani kuhusu hilo mke wangu usiwe na shaka kabisa. Kwa sababu gani? Unajua wewe kitu ambacho ukijui, mimi nataka kukupata wewe. Kama isingekuwa yeye mimi singekupata kirahisi. Kweli, kweli. Kweli kabisa. Yaani kama isingekuwa yeye unafikiri mimi ningekupata wewe? Wewe ishikiji mimi ningesota kwanza. Kukupata wewe ningesota sana. Lakini kupitia yeye mimi nimekupata wewe. Na hilo jambo namshukuru sana yeye. Mama. Na chengine baadaye nitatoka. Nitaenda kule kule ninapoendaga. Kwa hiyo saizi hapa naona kama muda umeenda. Kwa hiyo cha kufanya wewe niandalie chakula. Nipike kabisa msosi ili nikichomoka mimi nimechomoka.
Sawa mama.
Mama. Ah! Mpenzi. Roho yangu. Wewe mimi nipo tayari kufanya fujo kijiji kizima hichi. Nipigane pigane ovyo ovyo.
Ah, sawa.
Mama. Chumvi sasa, chumvi.
Usijali mume wangu. Mume wangu
Naam, mke wangu.
ndo naelekea kwenye ibada?
Ya, nilikuwa natoka hivyo. Vipi?
Safi, unaonaje tukaenda wote?
Zuma bwana. Ah, nisikilize mke wangu. Wewe usijali. Sawa, naomba utulie, mimi nakwenda kufanya ibada. Kwa sababu mimi ni wewe na wewe ni mimi. Sote ni mwili huu. Kwa hiyo nikifanya mimi sasa umefanya wewe tu. Wewe relax, tulia. Naenda, nitarudi. Sawa.
Hapana mume wangu, mimi nataka tuondoke wote. Unajua ibada ya mke na mume ni nzuri.
Baby, usichokijua mimi ningeomba wewe utulie. Kwa sababu sioni kama kuna haja ya kuhangaika.
Sawa? Kwa wewe tulia, baki nyumbani hapa, relax. Naenda mimi, narudi chapu tu. Umeelewa vizuri?
Bana, mimi nataka twende wote. Mume wangu naomba leo tu. Siku zingine.
Hey! Nimekwambia naenda narudi. Kitu gani sasa?
Kiukweli dada, mimi nimejaribu kufuata ushauri wako wa kuweza kufanya mambo yangu mengine na kuachana kabisa na mwanamke. Lakini naona nashindwa. Yaani nashindwa kwa sababu naendelea kuwaona kila siku. Ni kitu ambacho mimi kinaendelea kuniumiza. Lakini kwenye kukaa na kutafakari na kufikiria namna gani ya kufanya, naona ni bora niondoke kutoka kwenye hichi kijiji.
Hivi Bravoo mdogo wangu, umelogwa? Yaani nimekaa hapa kusikiliza, najua unaongea vitu vya maana. Kumbe habari zako zile zile za yule mwanamke. Eh? Yaani uondoke hapa kijijini kwa sababu ya mwanamke ambaye hujazaliwa naye, sio ndugu yako. Yaani mmekutana tu na meno yake 32 akuondoa hapa kijijini. Kweli?
Dada, yani wewe uelewi. Najua unaongea kwa sababu wewe sio mimi dada. Haujui mimi naumia kiasi gani. Hebu fikiria mwanamke ambaye nampenda, mwanamke ambaye ndo nilikuwa ndo mwanamke wa ndoto zangu, namuona yuko na mwanaume mwingine. Dada, yani maumivu yangu ni makali mno. Yani siwezi kukueleza ukanielewa, lakini naumia sana juu ya huyu mwanamke. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria kwamba ni bora niondoke.
Hivi unajua unashangaza sana. Yaani wewe unaendelea kukumbatia upumbavu. Unaumia kitu gani? Kama basi ukae ndani unaona maumivu, nenda shambani kalime, mashamba yako mengi, eh? Ujiweke bize na kilimo, umsahau huyo mwanamke. Yaani uondoke uniache mimi. Hali yako unajua mimi ndio ndugu yako. Sina mtu mwingine hapa, eh? Unaondoka unaniacha mimi, yani kisa mwanamke. Una akili sawa sawa?
Sawa, nimekuelewa dada, lakini nitajaribu. Nitajitahidi kadri ninavyoweza niweze kushindana na hii hali ambayo najisikia.
Yaani huyu sio kama mwenda wazimu. Yaani kweli na akili zake asema aondoke hapa niache mimi. Eh? Au amemloga? Jamani, mimi sijaona mtu anaondoka na mkimbia ndugu yake eti kisa mwanamke tu. Haya.
Mbona umekaa hapa saa hizi na uko peke yako alafu ni porini? Una matatizo gani?
Amna mama. Niko sawa tu.
Hapana, una matatizo.
Niko sawa tu mama.
Una tatizo kuhusu mume wako na mwanamume wako wa zamani.
Umejuaje mama?
Nilikuwa nakufuatilia toka ile siku ya kwanza nilikuona.
Ni kweli mama unachokisema. Na hii hali inanichanganya sana. Sijui nifanye nini.
Usijali mwanangu Zumaridi, kila kitu kitakuwa sawa.
Mama, umelifahamu vipi jina langu na wakati sijawahi kukutajia hata siku moja?
Kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa nakufuatilia tangu siku ya kwanza, na najua maisha yako na jina lako.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Si jambo. Mimi naelekea kijiji cha Mwela, lakini hii njia kidogo inanichanganya. Sasa sijui unaweza ukanisaidia kunielekeza mamangu.
Ah. Umeona hii njia ya hapa? Hii njia inaenda huku ni njia ya Mzambarauni. Hii njia inaenda hivi ndio unaenda Mwera. Kwa maana shika njia hii uende zako Mwera.
Sawa mama, asante.
Haya mwanangu.
Mimi niliamua kuondoka hapa kijijini kwa sababu sikutaka tena kuendelea kuona jinsi gani ambavyo wewe unaishi na mume wako. Nilikuwa naumia sana kuendelea kukuona uko na mtu mwingine. Lakini wakati naondoka, kwa bahati nzuri au bahati mbaya, nilimuona mume wako. Nikaamua kumfuatilia. Nikaona anaelekea njia ya msituni. Lakini wakati naendelea kumfuatilia, alifika sehemu akasimama. Aliposimama, akabadilisha nguo zake na kuvaa kama vitambaa hivi vya rangi nyeusi na rangi nyekundu. Alafu akawa anafanya vitendo ambavyo ni kama vya kishirikina fulani hivi. Mimi nahisi mwanaume atakuwa amekufanyia kitu wewe. Wewe ulikuwa unanipenda mimi kuliko mwanaume yoyote yule. Zumaridi, yule mwanaume anafanya vitu ambavyo ni vya kishirikina. Na mimi ni mimi. Na hiyo ndo sababu ya mimi na yeye kuachana.
Sikia nikwambie Bravoo, mume wangu kila baada ya siku 7 anaenda kufanya ibada kwa ajili yangu mimi na familia yetu. Sawa? Au mambo mengine yanatoka wapi? Au anataka kunigombanisha mimi na mume wangu? Eh?
Zumaridi, niamini ninachokwambia, nimemshuhudia kwa macho yangu. Sasa nisikilize mimi. Hiyo siku nyingine ambayo anaenda kufanya ibada, inabidi tuitumie hiyo siku kwenda mimi na wewe mguu kwa mguu, ukaone ambacho anakifanya mume wako. Alafu utaniamini kwamba mimi ninachoongea ni ukweli. Zumaridi hauko sawa. Akili yako haiko sawa Zumaridi. Niamini mimi. Tusubiri hiyo siku tuende pamoja.
Sawa, siku nyingine atakayoenda kufanya ibada tutaondoka wote. Nikaona hivyo vitu unavyoniambia, na kama ni uongo sijui itakuwaje. Tutaonana habaya.
Kwani nini kinaendelea?
Zumaridi, wewe uliolewa na yule mwanaume uliyemuona pale ndio mwanaume ambaye amekuoa. Yaani uliniacha mimi ukaenda kwake.
Inawezekanaje? Yani inawezekanaje yani?
Najua sio kosa lako wala haikuwa akili yako. Ndio maana uliweza kufanya hayo yote.
Naomba nisamehe sana Bravoo.
Mimi nimeshakusamehe tayari kwa sababu najua haikuwa akili yako. Nimekusamehe kutoka moyoni kabisa. Zumaridi, bado nakupenda na nakuhitaji.
Nakupenda.
Siku ambayo nilikuja hapa na kukuambia kwamba nahitaji kuondoka kwenye hichi kijiji na ukanikatalia, mimi nilifanya maamuzi ya kuondoka. Lakini kwenye kuondoka kwangu, njiani kuna kitu nilikutana nacho. Ghafla nilimuona mume wake Zumaridi akiwa anaelekea msituni peke yake. Na baada ya kumfuatilia nikamwona akifanya vitendo ambavyo ni kama vya kishirikina hivi. Na baada ya pale nikatoka moja kwa moja mpaka kwa Zumaridi na kwenda kumwambia kwamba mume wake kuna vitu anavifanya ambavyo si vya kawaida. Alinikatalia na akaniambia kwamba ana utaratibu wa kwenda kufanya ibada. Nikamwambia kwamba basi haina shida, ikifikia siku ya yeye kwenda kufanya ibada tuende pamoja, ili na yeye akashuhudie kile ambacho mume wake anafanya. Na baada ya kushuhudia tu kile kitendo, ni kama akili zake zilimrudia na akatambua kwamba yule sio mwanaume anayempenda. Kwa hiyo Zumaridi wangu mimi aliniacha sio kwa akili zake.
Da. Kweli kwenye hii dunia ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Na Firauni yenyewe ndio haya sasa. Hivi hata mimi mwenyewe nilikuwa nataka kushangaa. Kweli yule binti mlivyokuwa mnapendana, Zumaridi mlivyokuwa mnapendana wewe na yeye, ghafla tu akuache. Lakini nikiwa kama dada nilikuwa sina namna. Lazima nilikuwa nisimame kama dada ili kukufanya wewe uweze kumsahau.
Yaani dada, sikufichi, nina furaha sana juu ya hili jambo. Na kama unavyojua, yani Zumaridi ni mwanamke ambaye hajawahi kunitoka mimi kwenye nafsi yangu, kwenye moyo wangu na kwenye akili yangu. Kwa hiyo niliumia sana kuona kwamba anaolewa na mwanaume mwingine. Yaani mimi nimemsamehe kabisa kutoka moyoni. Pia nifanye haraka iwezekanavyo niweze kumchukua mazima, maana hata yaliyotokea ni kwa sababu nilikuwa sijajipanga vizuri.
Wacha we. Yaani hapo ndipo unaponikosha. Yaani nakwambia hivi, mimi mwenyewe nilikuwa natamani siku gani nitaishuhudia ndoa yako. Hasa kwa taarifa nikupe tu ambao hujui. Yaani kwenye ndoa yako, mahari, sijui posa, mimi dada yako nitagharamia. Wewe niambie ni lini na ni muda gani.
Yaani dada, unachukua nafasi ya wazazi, sio mbaya, lakini kwa sababu wewe ni mkubwa wangu pia ni jambo la heri ukinisaidia au kunichangia mimi mdogo wako. Mimi nafikiri ni hilo tu ambalo linileta, na taarifa zingine zote nitaendelea kukujulisha taratibu.